Mungu anasema fahuwa fi ishatin radhiya, huyo atakuwa katika maisha ya kumpendeza kabisa. Fi jannatin alia, katika pepo za juu kabisa. Kutufuha dania, yale matunda yake namna yalivyojazana, hata mtu akilala ana uwezo wa kuchuma na kulila tunda la peponi. Peponi kuna neema, Shekh, hata ukikaa kitako hivi unachuma unakula tu, sio hapa duniani mpaka utafute kota. Unajua makota yale, yani urushie kwenye embe ndo upate tena embe zenyewe mbichi hazijaiva. Lakini peponi, Allahu akbar, neema juu ya neema. Lakini wengine ndo watazisikia hivyo hivyo tu. Sasa wewe mtu ushafika miaka 40 50, bado una kimada tu, unadhani utakwenda peponi? Tuambizane ukweli hapa, hata ukikasirika vumilia tu. Ha, hatari kubwa. Huwezi kwenda peponi wewe una miaka 40, una miaka 50, bado unakunywa pombe tu, bado una kimada tu. Sasa wewe uogopi bwana? Sikiliza maneno yanatoka katika kinywa tahara, kinywa cha mtukufu wa daraja, kinywa cha Mtume Muhammad. Anasema man jawaza al-arba'ina, mtu mwenye kufikisha miaka 40. Wewe mzee Mtulia, nitizame tu, mimi zaidi ya miaka 40 sasa hivi nishapita. Sasa ndo Mtume anasema man jawaza al-arba'ina, mtu mwenye kufikisha miaka 40, walam yaghlib khairuhu ala sharri, lakini kheri yake haijashinda shari yake, yani madhambi yake ni mengi kuliko mema yake. Falyatajahaz maq'adahu ila nnari, ajiandae makao yake kuwa ni motoni mtu huyo. Miaka 40 Sheikh, ukishafika miaka 40 bado hujabadilika, matendo yako ni yale yale ya balaa tu. Shekhe, wewe ujiandae kuingia motoni, maana miaka 40 ndio mtu keshatimia akili. Sasa ukishatimiza miaka 40 lazima ubadilike Shekhe, usiwe na akili za kitoto tena, ushafika kwingine tena wewe.